Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko jiji la Nairobi, lakini hapa tulipo tuko Mambrui Malindi hapa katika kaunti hii ya Kilifi, ambapo tumekuja hapa ni ziara hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na geti ambalo unaona ni Al-Ghanaul Samia Mambrui, ambapo tumefika hapa. Lengo la ziara hii ni kuja kuwatembelea mashehe masharifu, lakini pia katika lile ambalo liko jema zaidi. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Timu nzima ya Firdaus TV tuko hapa, nyuma akiwepo kamera namba 1 Kono la Jini Subiani, huyu ni director Vasha, na mimi ni ripota wako namba 1 Al Habibi Mungia, baby face, sura ya kitoto, na kujuza habari zote ambazo tunakutana nazo huko katika jiji hili la Nairobi. Tuko hapa kaunti ya Kilifi kukuletea kile ambacho tumekipanga kukuletea. Endelea kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ndani kuna nini? Twende hatua kwa hatua. Mtazamaji wa Firdaus TV, nimekuambia tu hii ni ziara maalum ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri hapa Mambrui Malindi katika kaunti hii ya Kilifi, ambapo tumefika hapa na lengo la kuja hapa ni kuja kuzuru makaburi ya masharifu, makaburi ya mashehe sanjari na wenyeji wetu hawa ambao watakuwa wanatuelekeza hatua kwa hatua. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtazamaji, na sasa ndio wakati ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa ameshuka sasa anaelekea sehemu ile ambapo imeandaliwa maalum kwa ajili yake, na nimekwambia awali kwamba hii ni ziara maalum ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kutokea Tanzania kule Afrika ya Mashariki na kuja hapa ambapo pia ni Afrika Mashariki, ni jirani yetu, ndugu zetu hawa wa Kenya. Na kama hivi ambavyo unaona ndio tumefika hapa, na kama hivi ambavyo unayaona tumefika hapa na sanjari wenyeji wetu hawa tumewakuta. Na uzuri wa eneo hili la Mambrui hapa ni karibu kabisa na bahari, na taarifa tu ambazo nimepewa ni kwamba bahari hii iliweza kusogezwa na mikono ama vidole na mashehe wenyewe ambao wamesema kwamba hii eneo hili basi libakie tu kwa ajili ya kusoma. Na unaona mtazamaji wa Firdaus TV, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa ndio amefika hapa na wanafunzi hao ambao tumewakuta hapa Al-Ghanaul Mambrui hapa wakiwa wamekaa vyema kabisa katika utaratibu ulio mzuri kabisa. Nikwambia tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na leo tuko Mambrui hapa na hao ni wanafunzi kama hivi ambavyo unaona wanakaa sasa kwa adabu zote na vile ambavyo wao wamepewa maelekezo na viongozi wao, mashehe wao sanjari na walimu wao ambao wanawasimamia katika mambo haya kadha wa kadha.
Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumefurahi kwa ugeni ambao kwamba umetulia ghafla kuongozwa na ndugu yetu ustadhi wetu Ustadh Abbas. Alhamdulillah, tunashukuru sana. Karibuni katika kituo chetu hiki Al-Ghanna Islamia. Hiki ni kituo cha kupokea wageni wote ambao ni Waislamu huwapokea, na pia sio kwa Muislamu akija kwa heshima zake pia kumpokea. Hata tuna ubeti wetu hapa leo unasemaje? Marhaban bidhuyufi fadahru rahabun. Karibuni wageni, nyumba yetu iko wazi kabisa, na hasa ikiwa na geni Waislamu, ikiwa ni duati, ndio huwa ni zaidi kusherehekea sisi. Hiki ni kituo cha Al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad, ndiye aliasisi kituo kama hiki Al-Ghanna Islamia, na kimefanya kazi kubwa. Baada yake kuondoka, tunaendeshwa na ustadhi wetu mudiri wetu Ishaq Al-Mutaman. Kwa bahati mbaya yeye hakuwahi kuingia leo kwa ajili ya dhurufu ya ugonjwa, Pia mwana naibu wake ni ndugu yake Sheikh letu Ustadh Arif ametoka na dharura leo, na tuko walimu hapa sita. Niko mimi hapa Ustadh Fadhil Muhammad Umar na Ustadh Muhammad na Ustadh Ismail kadogo ametoka na haja, anaenda haja, na Ustadh Yakubu ni mgonjwa, na hawa wawili ambao kwamba ndio viongozi wetu. Karibuni sana sana sana, inshallah mmefika sehemu yenyu, sababu ni Waislamu, ni waduati, na hapa ni kituo cha duati, ni kituo cha Waislamu. Karibuni mujihisi mko kwenyu inshallah.
Ndio leo tukapata fursa ya kuja kuwatembelea hapa Al-Ghanna. Al-Ghanna ni maarufu, wacha mimi kuwa nilikuwepo area hizi, tulikuwa pamoja na kina Ustadh Fadhil siku za nyuma. Wacha mimi niliyoshuhudia Ghanna, niliyoshuhudia wanafunzi wa Ghanna, niliyoshuhudia yanayoendelea kuanzia almarhum alimamu Rahil, habari zake ni kubwa. Sasa na hawa wageni wangu kwa kuwa wanazo sifa za Ghanna, Al-Ghanna iko takriban Afrika nzima, huwezi kwenda mahali ukakosa mwanafunzi wa alimamu Rahil. Kwa thamarati zake zipo zinatembea, na kila thamarati zake zinapotembea ulimwenguni, basi kila mlimwengu aliyoko huko ulimwenguni huwa ana hamu ya kutaka kuja kuona kituo hichi na kuona mahali hapa. Sharif Firdaus kwa hamu yake kubwa ya kuja kuwafanyia ziara mabwana wakubwa, vile vile alikuwa na hamu kubwa ya kuja kuona kituo cha Al-Ghanna baada ya kuona thamarati tofauti tofauti huko nje. Walillahi alhamdu, kila mmoja atajieleza hapa jina lake na anapotoka, lakini kabla ya taarifu hapa tunaye qari wetu Sheikh Abdullah Rajab, ni qari wa kimataifa, ni qari maarufu. Kwa kuwa tumefika kwenye kituo hiki, kituo chenye kusoma Qur'ani sana.
Wala kusema mbele ya mashikhi zangu. Hii ni ziara maalum ambayo imekuwa ni kama surprise, lakini ziara ambayo nikisema nianze kuchambua kilichonileta, kilichonituma mpaka nafika hapa, tutakuwa tumalizi, muda ni mchache na vinywa vyetu havina makamu ya kuweza kuwazungumzia mashekhe ambao washatangulia mbele za haki, ambao leo tumekuja kuwafanyia ziara, kuwadhuru, lakini hatukupata kuwaona, tunafaidika nao vipi tungeliwaona? Kwa hiyo mashekhe, kama alivyotangulia kusema Ustadhi Abbas, subra ndo jambo kubwa kabisa. Nyie wanafunzi wenzangu, mimi sio katika mashekhe wala katika madai wakubwa. Allah tujalie afya na tujalie siha zilizokuwa njema biaunillah subhana subhana, kwa baraka za mashekhe zetu, na Allah awape siha na afya zilizokuwa njema walimu wetu hawa waweze kuja skuli madaris kila siku ili tuweze kufaidika nao. Semeni amin. Na mimi hii Ustadh Abbas, baba zangu, mashekhe zangu, mimi hii ndo mara yangu ya kwanza kukanyaga katika ardhi ya Mombasa, Kenya, huku Malindi toka nimezaliwa. Wakati natoka Dar es Salaam nipo katika gari naja, nikatiania kwamba sitorejea Dar es Salaam ila nimefika katika markazi hii, na nia yangu mashallah imetimia. Mniombee dua niweze kurudi tena. Tuombeane sana dua biaunillah subhana subhana inshallah. Na his kwa haya machache, kama kuna pahala nimekosea katika kusema, wapo mashekhe hapa inshallah, nadhani watanirekebisha inshallah. Nirejeshe kipaza sauti hiki inshallah kwa mwingine naye aweze kusema, na mimi ndiyo mudir wa msafara huu na hawa watu nilokuja nao inshallah. Lakini kwa hapa mwenyeji wetu ni Ustadh Abbas, lakini pia nimepata faraja kupokelewa na Alhabibi hapa maarufu Darwish, mashallah. Hii hapa.
Hapo umesema ndo alikozikwa
Alhabib Imam Rahil. Huu ni Alhabib Sharif Said, babake Imam Rahil. Katikati kuna Mamake al-Imam Rahil hapa katikati. Ama makaburi ni matatu haya hapa, sio mawili. Hili la mwisho ndo al-Imam Rahil. Haya makaburi hapa ni matatu hapa. Unaona? Hata maandishi hapa inaeleza hivyo. Huyu ni mamake ustadh huyu. Huyu ni babake. Na ule ni mamake Sharif Saidi huyu. Ama binti al-Habib Saleh. Na ule ndugu yake Sharif Saidi, Sharif Abdurrahman huko. Kisha kuna Said al-Aghari mtoto wa Imam Rahil, kuna Ustadh Ahmad Sharif Saidi ndugu yake ustadhi, kuna ukhti yake Sharif Saidi baba Aisha, laini hiyo mpaka mwisho huko. Tusomeni Yasin inshallah. Tuwakusudie hawa wamekuja kuwazuru.
أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيدنا محمد. اللهم وصل إليهم. اللهم أثبنا بما ذي فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك ثواب إلى حضرة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء المرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأمامنا وأماتنا ومشائخنا ومعلمينا وأجدادنا وجداتنا ومحابنا وأولاد آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمنا وأحسن إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح ما اجتمعنا بسببهم وتناول القرآن العظيم إلى أجلهم عبادك المرحومين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار وعتقا لهم وفككا لهم واغفر لهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.